Rashid Mfaume ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumekutana na wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma zaidi ya 500 na hii ni awamu ya kwanza. Tunatarajia tena mapema mwezi wa tatu tutafanya mkutano mwingine kumalizia awamu ya pili, kwa sababu katika mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 85 ya vituo vyote, vituo 813 vinamilikiwa na sekta binafsi. Ni vituo tu 176 ambavyo vinamilikiwa na umma. Kwa hiyo ndio sababu na dhana hasa ya kukutana na wenzetu wa sekta binafsi. Lazima kama serikali ya mkoa tutengeneze mazingira rafiki ya ushirikiano na uwekezaji kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tumekutana na wenzetu kuambia kwamba tuko nao pamoja, lakini pili kusikiza changamoto zao pia, lakini na sisi wakati tunatoa huduma na tunafanya ziara saidizi za usimamizi huwa kuna changamoto ambazo tunaziona zinazotokana na utoaji huduma katika sekta na katika vituo binafsi vya kutolea huduma. Na tuseme tu kwamba tumewasisitiza sana kwamba huduma ambazo wanazitoa ziwe ni huduma ambazo ni salama na zenye ubora kwa wananchi. Tusitangulize faida mbele, tutangulize pia utu kwa watu ambao tunawahudumia. Tumeona kwa mfano kuna baadhi ya vituo katika supervision zetu hata masuala ya usafi sio mazuri sana. Sasa tunataka hospitali iwe ni sehemu salama ukienda kupata huduma, sio sehemu ambayo unaenda kupata huduma alafu unaondoka na matatizo mengine au magonjwa mengine. Tumesisitiza pia vituo hivi vitoe huduma baada ya kusajiliwa, na hilo wenzetu tunawashukuru sana, wamelikubali na tumekubaliana, of course ni maelekezo pia, lakini pia tumewaelekeza maadili kwamba watu wa huduma wanalindwa na miiko na maadili ya kitaaluma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wakati wanatoa huduma, hizi changamoto ambazo tunaziona wananchi wanazilalamikia, lazima nao kama wamiliki, kama waganga wafawidhi, kama wakurugenzi wa vituo huduma, nao wakasimamia kuhakikisha kwamba hayo mambo hayatokei. Tumekuwa tukisikia baadhi ya maeneo inawezekana wamiliki wenyewe hawana matatizo, lakini wasaidizi wao kauli chafu, rushwa na vitu vingine. Kwa hiyo lazima wakasimamie hivyo. Lakini kuna wananchi wengine ambao hawana uwezo wa kulipa kwa asilimia 100. Kwa hiyo tukasema waweke sasa maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo wenye weledi, ili mteja akifika hata kama hatapata msamaha kwa asilimia 100, basi aambiwe kwamba lipia labda asilimia 28 au asilimia 30 au robo ya gharama yote, kuliko mwananchi sasa arudi nyumbani wakati anahitaji huduma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tumlenge mwananchi katika kutoa huduma. Sisi sio fani, sio uwekezaji ambao unalenga faida, sehemu kubwa inalenga kutoa huduma. Na tuwashukuru sana wenzetu ambao wamewezesha kikao hiki, mkutano huu, na tumeomba pia watusaidie na baadaye. Kuna wenzetu wa Benjamin Mkapa Foundation tunawashukuru sana na wamekuwa wako na sisi kila wakati, lakini wenzetu wa USAID, wenzetu wa Jhpiego, USAID Afya Yangu, mradi wa afya yangu, dada yangu yuko pale. Lakini kuna wenzetu wa Anudha pia tumekuwa tukisaidiana katika hili. Lakini kuna chama cha wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba baada ya hapa sasa tukafanya kazi kama timu moja, tuepuke ile ya kuanza kuogopana. Kuna wakati ilitokea ukitaka kwenda kufanya usimamizi shirikishi, kutembelea vituo hivi vya binafsi, wenye vituo wanafunga kituo. Sasa tunasema hilo hapana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lazima tutengeneze mazingira ya kuaminiana kwamba tukienda pale lengo si kwenda kufunga kituo, kwa sababu unapofunga kituo maana unaathiri wale wateja ambao wanatakiwa wapate kituo. Kikubwa ni kumsaidia mmiliki wa kituo afanye maboresho, atoe huduma kulingana na miongozo ya wizara ili huduma ziendelee kuwa endelevu kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Joyce Shengoma, natoka shirika la Jhpiego, mradi wa USAID Afya Yangu. Sisi tunashirikiana na mkoa katika kuboresha huduma za afya na hasa huduma za afya ya mama na mtoto. Na kama mganga mkuu wa mkoa alivyotambulisha, huduma asilimia kubwa ya Watanzania wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam wanapata huduma zao katika vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi. Kwa hiyo na sisi tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na mkoa kwa ajili ya kuwaleta pamoja. Kwa mfano mkutano huu kuwaleta pamoja wamiliki wa vituo binafsi pamoja na serikali ili waweze wakajadiliana. Na sisi mashirika yasiyo ya kiserikali tumekuwa tukitoa mchango mkubwa katika kuboresha huduma za afya. Kwa mfano hizi huduma za afya ya mama na mtoto, tunafanya kazi na vituo vya serikali, lakini tuna asilimia kubwa ambayo tunaiacha katika vituo binafsi. Kwa hiyo tumeona hii ni hatua ya kwanza ya kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kutoa ushirikiano na kuwaleta pamoja wamiliki wa vituo binafsi pamoja na serikali ili waweze wakapata miongozo na kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi.
Kwa majina naitwa Zawadi Ernest Dakika, ni kaimu meneja miradi wa huduma za afya ngazi ya jamii katika taasisi ya Benjamin Mkapa.
Taasisi ya Benjamin Mkapa inaendelea kushirikiana na mamlaka ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam katika kuimarisha huduma za afya. Na taasisi imekuwa takriban kwa miaka 3 imeendelea kutekeleza kuimarisha huduma za afya katika vituo, lakini katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo pia lengo kuu la kuweza kusapoti kikao hiki ambacho ni kikao muhimu cha wadau ambao wanatoa huduma za afya. Taasisi pia inaimarisha huduma za afya ya uzazi ambapo katika lengo kuu ni kuwafikia wamama waweze kutoa mrejesho wa huduma ambazo wanapatiwa. Na kama mlivyosikia mganga mkuu ameelezea kwamba wamama wengi ambao wanahudumiwa katika vituo vya sekta binafsi taarifa zao huwa hazifikiwi. Kwa hiyo taasisi inashirikiana na mamlaka ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ambapo inatekeleza platform inaitwa Mama na Mwana platform ambayo inatoa mrejesho mama anapopata huduma kwamba amepata huduma gani na bora kwa kiasi gani. Kwa hiyo katika kikao hiki pia imeona ni bora tuweze kusapoti na kuwafikia wadau hawa ili waweze kuhamasisha wamama ambao wanafika katika vituo binafsi waweze kutoa taarifa.
Ni Dr. Constantine Mtutwa. Maelekezo yaliyotolewa na mganga mkuu wa mkoa ni kwamba ni maelekezo mazuri na tumeyapenda na yako kwenye mwongozo wa wizara. Kwa hiyo tangu unaposajiliwa ukifuata ule mwongozo wala hutapingana naye, utakubaliana naye tu. Sana sana tumefurahi kwamba ametukumbusha kwamba tunatakiwa kufanya nini. Basi, lakini zaidi ya hapo yote unapoomba kusajiliwa yuko kwenye miongozo. Ukifuata miongozo inavyosema wizara utapata shida na wala kugombana na mganga mkuu wa mkoa.
Kuna hii.